Visababishi vya punje katika matonsils au kwenye kinywa chako. Ukifungua kinywa unaona kama kuna punje ambazo zinakuwa zimebaki. Vyanzo vyake huwa ni usafi duni, yaani unajisafisha kinywa chako lakini sio kwa kiwango kikubwa. Jambo la pili ni mabaki ambayo yanatokana na chakula au vyakula ambavyo unakula kila siku. Lakini jambo la tatu ni kukauka kwa kinywa chenyewe. Kama una changamoto katika mfumo wako mzima wa mmeng'enyo wa chakula, unaweza ukapitia hali hiyo. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba unakuwa una hali ya maambukizi ya bakteria kwenye eneo lako la kinywa mara kwa mara, na hii inatokana aidha unafanya tendo la ndoa kwenye njia ya mdomo, na wakati mwingine unanyonya hata nyeti za mwenza wako. Hii inaweza kuwa ni sababu. Kwa hiyo kama unapitia hali hiyo na umeshatumia dawa mbalimbali haujaweza kupona, unaweza ukachukua namba yangu hapo kwenye profile na kusaidia kuweza kupata suluhisho la kudumu. Nimeshasaidia watu wengi sana wenye shida kama ya kwako. Share kwa ndugu jamaa, urafiki ambaye unatamani aweze kupona changamoto alionayo.